Dar es Salaam, wakazi wa jiji hilo wamesema idadi kubwa ya bodaboda inawafanya kuhofia zaidi usalama wao barabarani kuliko magari. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, anasema si kila bodaboda anavunja sheria, huku madereva wa vyombo hivyo wakisema tabia ya kuwa na haraka barabarani inaletwa na hofu kubwa ya kukamatwa kwenye taa za barabarani. Ngarayai Ole Kimosa na ripoti kamili.
Harakati za shughuli za utafutaji wa kipato kwa madereva wa pikipiki maarufu bodaboda inanifanya kutega kamera ya TBC eneo la Kamata kushuhudia kinachodaiwa kuleta hofu kwa watembea kwa miguu.
Naogopa sana pikipiki kuliko gari. Kwa sababu gani? Kwa sababu pikipiki mtu ajifunza asubuhi, jioni anaendesha.
Bodaboda anakugonga kwanza, anakukimbia na kuacha. Pili, bodaboda anajengia watu sifa mbaya, kwa sababu hata saa nyingine ukamatwa unaonekana anaonewa, kumbe haonewi. Ndio sheria taratibu anatakiwa afuatwe.
Muda wote kichwa chao wanawaza tu kuwahi mbele, hawaangalii hii foto yote ambayo inatokea ni vipi.
Tatizo ni nini hasa?
Si vijana, unajua vijana bwana, unajua vijana maji ya moto. Kijana afikiri leo nitavunjika mguu, kijana afikiri leo nitakufa. Lakini age inapokwenda ndo sasa wanasema bwana, mguu wangu katika nitakula nini watoto wangu. Lakini kwa kijana najua katika mguu au kuvunjika mguu siku mbili tatu napona, baada na shughuli zake.
Baada ya malalamiko hayo, nikataka kujua, je, haraka za barabarani kwa wasakatonge hawa zinasababishwa na nini hasa?
Kuwa na ule uoga, akishamuona askari, akiangalia bima ana, akiangalia LATRA, akiangalia bima, yani vitu vingi unakuta ana.
Sio watu wa mjini, ni watu wanaotoka pembezoni. Watu wanaotoka huko akisikia mjini wanakamata, na abiria anamwambia usinipe elementi, mimi nikishusha ukinishusha tu wewe ukimbie.
Wengine wakasema ajali ni tukio tu kama matukio mengi yanayotokea duniani.
Hiyo ni mipango ya Mungu tu. Unaweza ukaa kitandani na ukafa usiku, umelala ukaamka umekufa. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, unaweza ukaogopa, unaweza usipande na vivyo ukafa. Unaweza usipande vivyo ukavunjika miguu, unaweza umekaa hapa, gari kafeli kule breki kaja kukugonga pale kakuvunja miguu.
Wa mtu mwingine sio shirikisha, hajaambiwa polisi, anakuja kukamata wewe kwamba naomba 3,000, 2,000 au sawa. Ndio maana sometimes wengine wanaogopa, wanaingia kwenye daladala.
Muliro Jumanne Muliro ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Yeye anasimama kifua mbele kuwatetea bodaboda, akisema si wote wanaofanya makosa barabarani.
Kundi kubwa lile la bodaboda kwa sehemu kubwa limesaidia sana kupunguza vitendo vya kihalifu, tofauti na mtizamo ambao watu wako nao.
Kamanda Muliro amesema wale watakaobainika kufanya makosa watashughulikiwa kisheria.
Bodaboda anayefanya kosa ashughulikiwe kama yeye, lakini hatuwezi tukasema bodaboda wote ni wahalifu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC.